Hapa hapa fresh. Yes, mtazamaji wa 69 Sports, kama hivyo ambavyo unavyoweza kuona nje ya uwanja wa Amani ambapo siku ya kesho fainali inaenda kuchezwa na watu mbalimbali wameanza kujitokeza hapa, na kama hivyo unavyoweza kumuona mzee wa kibegi cha makombe Ali Kiumbe.
Naam.
Habari yako kaka?
Kama kawaida, wazee wa unyama mwingi tupo hapa.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, si unaona pamekucha? Yaani kama taifa tu.
Mapema. Kesho mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane nje ya uwanja usiku huu kumechangamka kweli kweli.
Ndio.
Kama mwana Simba mnauendeaje mchezo wa kesho?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu baada ya kufika hapa, jinsi ambavyo tumepokelewa inaonyesha kabisa hali ya hewa, mambo mazuri. Unajua watu wengi walikuwa wanahofia sana kufika kwenye uwanja huu, huenda tulizani kutakuwepo na hali ile ambayo tulikuja nayo katika kwenda kwenye nusu fainali. Palikuwa pametulia sana, lakini hii hapa umeona namna jinsi ambavyo kuna bashasha, unaonesha kabisa kuna nuru ya kupata kombe hili. Kwa hiyo ninaamini kabisa kesho ubaya ubwela unaenda kutendeka, na ninachoamini hivi sasa hawatuamini macho yao. Sema tunatoa tahadhari. Tunatoa tahadhari. Hii inamuhusu Simba na taifa lake. Yoyote asitie mkono ataumia. Yoyote ukitia tu mkono kwenye mechi unaumia.
Ndio.
Kwa sababu tayari tumekwisha jipanga, tumejiandaa, tuko vizuri kwa kila sekta. Tuko vizuri. Unaona hapa ndani au upaoni hapa ndani?
Ndani tunakuona utulivu wa hali ya juu.
Utulivu ni wa hali ya juu. Ni alafu
Lakini Kiumbe, nataka nikuulize kitu kimoja. Katika uwanja wa Amani tumeona ni tofauti na Benjamin Mkapa. Mapema siku hii ya leo usiku, mashabiki wengi wa Simba mpo katika maeneo haya ya uwanja, mmeuzunguka uwanja, shamla shamla zinaendelea. Hii inamaanisha mnaulinda uwanja wenu ili mradi watu wasije kutia mkono, ama hii inamaanisha nini? Maanake mpaka sasa hivi tunaona mashabiki wengi wa Simba mpo nje ya uwanja huu.
ndio maana nakuambia Aisha, siku hizi umekuwa sana, yani maswali yako yana ujazo wa kutosha. Nakwambia hivi, unaona namna jinsi ambavyo tulivyo hivi sasa, tunahakikisha kwamba hakuna ambaye ukimwona huzunguka hapa, hakuna shabiki yoyote aliyovaa jezi ya tofauti na Simba. Ukimkuta basi utakuta ambaye amevaa jezi ambayo haina logo, haitumaanishi chochote. Umeshaelewa? Lakini huwezi kukutana na jezi ya Yanga katika ukuta huu wa Amani Complex.
Ndio.
Huwezi kukutana na jezi ya namna hiyo. Hii ni kwamba tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri, tuko kimikakati zaidi, na ni vizuri umekuja usiku, lakini mchana hapa kulikuwa kuna vita kubwa sana. Zile jezi zote zilizokuwa zinauzwa hapa za RS Berkane, kuna watu unajua walikuwa wanauza jezi hapa kwa kupita na mtaa.
Ndio.
Tumehakikisha kwamba wamepotea ndani ya dakika kadhaa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wana Simba tumejipanga na tuko serious, hatuna masiara kwenye hii mechi.
Ndio.
Hatutaki kuingiliwa kabisa. Ilikuwa vita kubwa hapa mchana hapa. Sasa hivi utulivu na kila mtu ameelewa kwamba wana Simba wana jambo lao. Tunahitaji kombe. Tunahitaji kombe Aisha sasa.
Kuelekea sasa katika mchezo wa kesho, mmejipangaje kama wana Simba, namna ambavyo mmetoka kupoteza katika mchezo wa awali? Kesho mnakuwa nyumbani hapa katika uwanja wa Amani, mpo kama nyumbani, mnaingiaje ingiaje sasa kama mashabiki?
Ndio. Tumejipanga vizuri. Mashabiki umeona namna jinsi mashabiki wametoka sehemu mbalimbali. Sikuamini kama watu wa Mbeya wanaweza kufika katika ardhi ya Amani. Sikuamini watu wa Mwanza, Kigoma nani, mpaka watu wa Bukoba wako hapa ndani. Maana yake ni kwamba watu wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba jambo linakwenda sawia. Kama mashabiki tumeamua kujitoa. Hapa hakuna kulala, yaani hatuhitaji kulala. Kwanza unalaleje wakati kombe kesho liko hapa? Unalaleje? Yani unajua usingizi hauji. Na sisi kama familia ya Kibegi cha Makombe tunahitaji kuongeza kombe katika kombe ambazo tunazo. Na hili ni kombe la heshima. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, na wito tunatoa kwa mashabiki wa Simba kwamba wito tunaotoa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba tunazungumzia Simba na fainali ya Simba. Ndicho kitu ambacho tunahitaji kukizungumzia hivi sasa. Hatutaki kuzungumzia porojo za hapa na pale. Kuna watu wanalia sijui kuna tiketi zimekwenda huku zimeenda huku. Hatutaki kujua hizo habari, tutazungumza baadaye. Sasa hivi tu focus yetu ni kuelekea mchezo wa kesho, na tunaamini hii tunabeba.
Utalala hapa leo?
Hapa hakuna kulala, sio kulala. Hapa kuna kukesha. Mimi ungeniambia utakesha hapa leo, ningekuelewa zaidi.
Kitu.
Hapa hakuna kulala Aisha, tuko furu hapa. Sio watoto wa kike, sio watoto wa kiume. Tuko vizuri na tuko na Fred. Huyu ndo Karen Fernandez Mavambo. Yuko vizuri na yeye.
Mama Mavambo, ubaya ubwela kutoka Dar es Salaam mpaka visiwani.
Unyama ni wingi, ubaya ubwela. Kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar kuja kulibeba kombe letu.
Ndio, kitu gani kimekusukuma mpaka muda huu bado upo katika maeneo haya ya Amani Complex?
Nimekuja Zanzibar kwa ajili ya Simba na Simba ipo Amani. Kwa hiyo lazima niwe hapa na nitakuwa hapa mpaka kesho mida kama hii tukiwa tuna kombe letu mkononi tukiendelea na shamra shamra. Siwezi kwenda kulala nyumbani wakati uwanja wangu nimeuacha hapa. Sina imani na kuacha uwanja hivi hivi.
Ndio.
Lazima tukae hapa tuulinde uwanja. Tuna maadui wengi wa nje na ndani. Kwa hiyo lazima tujipange kwa ajili ya kulinda uwanja wetu. Ndio kilicholeta visiwani Zanzibar na lazima tukifanye. Tumekuja kwa ajili ya Simba.
Ndio.
Tuko hapa na tutahakikisha kesho tunalibeba kombe. Kwa imani ya Mwenyezi Mungu kombe tutalichukua. Tunapigwa vita, lakini mpaka tulipofika hapa sio ujanja ujanja, ni mipango, ni uwezo wa Simba. Simba tuko nafasi ya 4 kwenye renki za kafu. Hatujabahatisha kufika pale. Kule hakuna bahasha, hakuna ujanja ujanja. Ni mipango ambayo imetengenezwa kwa miaka kama 6. Tumekuwa tukichekwa mwaka robo mwaka robo, lakini tulikuwa tunatengeneza timu na hatimaye leo kwenye klabu kubwa Afrika huwezi kuacha kuitaja Simba. Kwa hiyo kesho tunakutana na Berkane, wote ni wakubwa. Atakayeingia kama underdog, haijalishi wana mtaji wa magoli 2, sisi hatuna, lakini tutaingia wote kama wakubwa. Sisi wote ni wakubwa, wenyewe ni wakubwa kwao na sisi ni wakubwa kwao. Tunawaheshimu kwa sababu kwao ndo mabingwa wa Morocco, wamemuua Raja, wamemuua Casablanca, wamemuua FAR Rabat, lakini sisi hapa Simba, sisi ndo wakubwa wa nchi. Ukitaka kumzungumza mkubwa yote Tanzania lazima useme Simba.
Kitu gani kinakupa matumaini ya kutamba na kutembea kifua mbele na unajinasibu kweli kweli kwamba kombe litabakia nyumbani ili hali ulishapoteza ugenini? Nini kinakupa matumaini ya kusema kesho linabaki Tanzania?
Kanuni ni moja, shinda kwako nishinde kwangu. Yeye kashinda kwake 2, mimi kwangu nitashinda 3. Ninajivunia na natembea kifua mbele kwa ubora wa kikosi nilicho nacho, kwa ubora wa mwalimu niliye naye. Ubora wa kikosi cha Simba ndio unanifanya mimi leo nijiamini. Ubora wa mashabiki wa Simba ambao tumekuja kindakindaki Zanzibar ndio unanifanya mimi nitembee kifua mbele. Mimi nina imani, nina imani, nina imani. Berkane kashinda kwake 2, mimi kwangu nitashinda 3. Shinda kwako nishinde kwangu. Simba mechi haitaisha mpaka Simba ashinde. Tutacheza hata siku 3.
Bwana
Ah.
Tutawasha taa, tutasonga ugali, mechi haiishi mpaka Simba ashinde na achukue kikombe.
Mamelodi
Lakini wapinzani wenu namaanisha watani zenu wa jadi wanawasubiria kwa hamu hapo kesho, unawaambia nini?
Mtani wangu wa jadi ananisubiri kwa hamu, lakini nikupe salamu. Yeye kashindwa kuchukua kombe kwa goli moja tu. Goli moja lilimnyima kombe nyumbani kwake, lakini mimi goli zangu 2 nilizopigwa ugenini, mimi nitamlipa Berkane goli zake 2, alafu nitaongeza la kwangu moja la nyongeza, ambapo tutabebea kombe. Berkane hapa hapati goli, Simba anachukua goli 3. Yeye kama anatusubiri sisi kwa hamu, waendelee kutusubiri. Alafu nikupe salamu za mwisho, waambie zile tiketi walizonunua kwa ajili ya kumsapoti Berkane watazitumia Simba Day, wazitunze vizuri.
Ah.
Wazitunze vizuri, Simba Day watazitumia.
wanakuja kwa rasmi.
Kwa hiyo kuna tiketi zilinunuliwa.
Walinunua tiketi kwa ajili ya kumsapoti Berkane.
Kwani kuna ubaya?
Hakuna ubaya, ndio maana nimekwambia kwa heshima na taazima wazitunze, watazitumia Simba Day.
Tunashangaa wanalalamika.
Wasiziweke vibaya, bado zina kazi.
Kwa kazi yake bado ipo.
Kazi yake ipo.
Waje Simba Day.
Simba Day tunawaalika.
Ni mambo ya nani?
Tiketi tayari wanayo, wajiandae tu. Simba Day karibuni, tiketi tayari mnazo.
Waje waone basi la Simba Simba Day.
Tumalizie na hii, tuna nini?
Hii tunabeba.
Ah, kumbe tunabeba.
Tunabeba. Tumeshavuka sie. Sisi hatujitafuti kama wenzetu. Wenzetu wanaishia makundi. Ni mambo ya aibu sana. Simba ameishia makundi nadhani mwaka 2016 hadi 17 huko. Lakini Simba robo, nusu nusu, sisi tunabeba. Hatujitafuti sie.
Kafu alichokifanya.
Sisi sio wazee wa makundi. Sisi ni wazee wa finali. Simba wana finali, yani sisi finali CRDB, finali kafu, yani sisi ni kubeba tu. Kwa hiyo niwaambie washabiki wa Simba wakae wajiandae. Wamejiandaa kumsubiria kumcheka Simba, lakini wajiandae kisaikolojia. Kesho Simba atawafedhesha. Simba anabeba kombe.
Shukrani sana mwana Simba.
Haina tabu.
Haya bwela.
Asante sana, kila la heri.
Familia. Wewe ndio umesimama kwenye geti hapo.
Karibu na geti hapo Amani, sio uwanjani. Kwenye chuo cha Zoi hapo kwa.